Watu wangu, I hope mko poa. Najua roho zenu ziko safi sahihi, maana OCS hayuko. Hizi shida zote zenye Deva anapitia na watu wengine wakipitia, si tunajua ni yeye alianzisha huyu OCS. Sasa saa hii hayuko. Mimi langu ni kuja kuwakumbusha vile Mungu anafanya. Yangu tu ni hiyo, kuja kuwakumbusha Mungu akifanya hivi nawaonesha ndio hiyo. Akifanya hivi nakuja nawakumbusha, ndio msife imani, msife moyo, mseme tangia tulianza kuomba hayaishi hayaishi. Step by step, step by step, ndio hivyo sasa. Ona OCS ndio huyo alikimbizwa, yani amekimbia kwenda kujiua, yani kukufa yani. Waona kukimbia ile unaambiwa jua lisitue ili ufike hapa na mapema wewe. Ndio huyo akaja mbio mbio, lakini roho yake ikawa impi, ana wasiwasi kama nini. Lakini hapa niliangalia nikaona huyu tangia hii story ilianza, pia tuangalie kuhusu leo nitazungumzia kuhusu aka kavulana aka kanjoro ndugu ya nani, nitawekanisha pamoja, nitachanganya changanya tu, ni mifano ambayo ni majaribu, ni mafundisho. Sasa nitachanganya kwenye itajileta, sawa? Sasa unaona huyu mzee huyu, kuna wakati wakitumana OCS aende atafute sijui nini mvulana wa kutolewa sadaka, wakaleta huyo mvulana awawe, hii kufaulu. Wajua nilienda kwa hizo comments nikaambia watu nini? Nikaenda nikakoma, nikafikiria, nikasikia karoho kingine kazuri kananiambia, hebu comment hivi, muombe, ambie watu wakuja hapa muombe ya kwamba hiyo akipata huyo mtu akipeleka kwa mganga hiyo damu ikataliwe. Nilipata watu kama 47 walinifuata, waliingia kwa hiyo comment na tukaanza maombi kila mtu kivyake vyake. Do you know hiyo damu ilienda ikakataliwa. Haya, kidogo kidogo wakatumana tena, akawa yuhangaika, akatumana tena kwa mtoto, akatumana, wakamtuma mtoto, huyo mtoto ambaye Mazuri aliokoa. Tena nikarudi ikasema tena tuombe hivyo hivyo ama Mungu atume helper. Do you know naye Mungu alituma helper akasaidia huyo mtoto akafanya nini? Akapelekwa, yuko sawa saa hii. Unaona? Sasa pale vile tulikuwa tuomba hivyo kenye nilicheka hata nishapost huko chini chini huko. Nani huyu mganga alikuwa yateta asema, huyu nini Pastor Prince, Pastor Prince, Pastor Prince. Haya, OCS naye akakuja akapost video akiteta akisema Pastor Prince maombi, kila mahali maombi, nikienda huko maombi, nikirudi huko maombi. Unaona? Ile maombi tulikuwa tuarusha kila mtu kwa sababu Mungu alisema wherever two are gathered in my name I am there. Sasa can you imagine mkigather wengi vile Mungu naye yuko? Kwa sababu there is no way mtagather watu hata 10 Mungu akose kujibu maombi ya mtu mmoja pale, lazima, lazima. Sasa akawa oh, ni maombi, maombi inasumbua, maombi inasumbua. Kidogo kidogo hapa mwisho mwisho huyo mganga akawa yasema ata nguvu zake zimeisha, yataka kumregelea nani kabla nani Mazuri ashutiwe. Akasema nataka kuregesha hiki mkoba wa babu niende kwa Pastor Prince, manaka ule ana nguvu, naona ana nguvu, hata mimi hapa nisipokuwa na wewe OCS sina customer, sina customer, kwa sababu Mungu alifukuza watu wote, hakuna mtu alikuwa akienda huko. Sasa akawa pia yeye mwenyewe, nikileta hii story ni kumaanisha naileta kusema si watu, ni ngumu kubadilisha mtu, lakini watu wenyewe, mtu mwenyewe anaweza badilika kulingana na situation ama kulingana na yale anayoyapitia, anaweza taka kubadilika, ama mwenyewe aone fulani yoishi hivi wafanye hivi, acha nibadilike kwa wema. Lakini si rahisi kubadilisha mtu. Ukiona hata wale wa kuokoka, si ukiambia mtu okoka okoka okoka, kama siku yake haijafika atajaribu vitamshinda. Lakini yule ambaye siku yake imefika, hata apitie mitihani gani, yeye nayo nayo. Sasa huyu mganga alikuwa yuaonesha kambe ataokoka, kwa sababu alianza kusema mimi hata nataka kwenda kwa Pastor Prince sitaki. Osisi akisikia hivyo nywele zinamruka kwa kichwa. Wataka kwenda kwa nani, kwa Pastor Prince? Kwa hivyo hivyo nitaka kutoka hapa na mguu wako uende huko, nitakuua. Hivyo hivyo. Ikawa sasa ni hivyo. Ameregelea hiyo maneno mpaka kwa DCI Tom. Akasema anataka kufanya nini? Yataka kuokoka kwenda kwa Pastor Prince. Sasa basi kilichonileta na hii story ni nini? Acha niende kwa ufupi. Mazuri alimpromise. Ni kweli huyu amemsaidia mpaka Mazuri akampata OCS. Na unajua OCS nani DCI Tom hakutaka kummalizia huyu OCS.
Vile alimpa mashinari ya kwanza kwa mguu, vile alimpa ringisi ya kwanza kwa mguu na ya pili alikuwa yuaenda. Huyu mganga akamuita akamwambia malizia, malizia. Haya, kile kilocust alikuwa nacho kwa mkono wakati Tom anamuongelesha pale, kile kilocust kama mliona vizuri, alikuwa amekishika hivi, ana direct huko, yani anazungusha zungusha akiongea mambo yake akifanya na ile tawi ili, yani ile kumwambia Tom, you have to finish what you started, malizia, huyu mtu bure atakuletea shida. Unajua pale angemwacha hivyo angefanya nini? Hata kama angekuwa yuko kwa hospitali, lakini bado angekuwa yuko mama bizi wake kuendelea kufanya mambo ya ajabu. Tukitaka kujua ni kweli huyu mganga alikuwa anataka kuokoka. Siwaona OCS alimwambia nini? Alimwambia mimi hata saa hii nitakupa pesa, saa hii hata kuna figo sijui ngapi hapo nimeshapeana oda. Sasa huyu mganga akamuuliza, yani wewe bado uko kwa hiyo biashara, wewe utabadilika wewe? Haya, kuna mahali pia akamwambia haya, ongea na hii kinu. Kuna mahali aliongea akisema alimuomba Tom msamaha. Huyu akamwambia wewe, mganga akamwambia wewe uliomba Tom msamaha wewe. Yani kalikuwa ako na roho ya kubadilika. Ukiangalia vizuri hiyo video, ametaka kubadilika kweli. Sasa tena naye akafurahia kuona nani pia Tom amemwondolea kikwazo mbele yake. Kwa sababu yeye akitaka kufuata Mungu, OCS anamregesha huko. Akitaka kufuata Mungu, OCS anamregesha huko. Sasa unajua sasa hapa important point hapa ni Tom mushikilie huyu aende kwa Pastor Prince vile anavyotaka. Vile alikuwa anasema oh, mchangishia hana cheti cha kwenda nyumbani na nini na nini. Huko nyumbani yeye mwenyewe amependa kukaa hapa, kuokokea hapa, kwa sababu Mungu wake anamuitia ni hapa. Kule kwao usisahau ndio alitoa huu uchawi. Hii kazi yake ya kufanya huu mambo yake haya ya uganga yake hii aliyatoka na huko kwao. Kwa hivyo hata akienda kuokokea kule itakuwa ni ngumu, kwa sababu kule ndio hizo roho zitakuwa za mvuta, za mvuta, za mvuta. Na lakini huku itakuwa ni vizuri kwa sababu yeye Mungu wake alimuonesha ni Pastor nani huyu Prince. Sasa mpe mtoto akililia wembe mpe. Anataka Pastor Prince, mpe Pastor Prince. Manake Mungu wake amemuongoza ni huku. Kwa sababu huku ukiokokea mahali ulikuwa unatenda madhambi zako, mavituko zako, huwa watu hawakuamini. Na kama watu wasipokuamini wanakushukisha imani mpaka unajiuliza sasa nifanyeje. Lakini huyu akiokokea huku ambako watu hawamjui, na atapata watu walezi wa kumlea kwa imani, mwishowe atakuwa ni baraka kubwa kwa Mwenyezi Mungu na kwa wewe Tom ambaye utakuwa umemsaidia aende wapi? Aende kwa pasta. Ulifanya vizuri sana kushinda mtihani kwa kutokumwachilia nini ringis. Juu niliona ukitaka kumwekelea lakini naye Mungu akakushika ukawacha, ulishinda mtihani. Na tena naye endelea kushinda mtihani kwa kumpeleka aende afanye nini na yeye aokoke. Kumbuka pia wewe ulishikiliwa wakati ulikuwa na majaribu yale yalikuwa yako ya kitambo. Walikushikilia, tukakushikilia na maombi, tukakusupport vile tulivyoweza na maombi juu mwishowe wewe ni nani? Si wewe huyo. Kumbuka pia Ndolo wakati alikuwa na stori zake, nitawapea mifano. Kumbuka wakati pia Ndolo alikuwa na stori zake mwenyewe, si nimesema kubadilisha mtu si rahisi, lakini mtu mwenyewe akiamua kubadilika ni rahisi. Sasa huyu Ndolo wakati alikuwa akienda kuonesha Devu kule kwa shamba huko, akimuonesha madude yake akisema unaona hii nikiita tu hivi na miguu yaja, hii nikiipatia hii inafanya hivi, hivi hivi hivi. Alafu mwisho Ndolo mwenyewe anajiongelelea anasema mimi nataka kubadilika, ni kubadilika, nataka kubadilika, hata ni kuokoka nataka kuokoka. Alishinda akisema hivyo. Mkirudi kwa hizo video msikize, alikuwa alishinda akisema hivyo, nataka kuokoka, nataka kuokoka. Na mwishowe alivyookoka pia, yani alivyobadilika, bado tu watu ambao tulijua tabia zake alizokuwa akifanya, hakuna watu walimuamini, matusi tu juu nini nini nini. Mpaka mwishowe Apostle Joshua akasema msimtukane huyu. Watu walikuwa wanamtukana, wanafanya nini, hawaamini, hawampei hiyo support na love. Wajua mtu akiokoka anakuwa ni kama mtoto mchanga amezaliwa, anafanya fanya hivi, anafaa kulelewa. Hata makanisani unakuta kuna wale mapasta wa Believers Foundation, wale wachanga wanafundishwa kiroho. Pasta akamshikilia Ndolo, si ndio huyo? Si ndio huyo aliacha hizo mambo zake za uchawi, mambo yake ya nini nini, si aliacha.
Sasa mwingine ni nani tena? Nguku Wangoli. Nguku Wangoli naye kaenda kashikiliwa na ndolo. Acha hii maneno kila saa namfuata, achana na hii maneno, achana na hii maneno, achana na hii maneno, achana na hii maneno. Mwishowe tuliona pia nani, Jeremy. Jeremy tulimshikilia hivyo na maombi, tukashikilia na maombi, tukafanya nini mpaka akakuja akawangishwa na Nguku Wangoli akapelekwa Mombasa. Hivyo hivyo watu maombi maombi, tukachangisha pesa, tukafanya nini hivyo na maombi. Ako asiali sasa hii yuko sawa. Kwa hivyo sasa pia huyu mvulana huyu ambaye ni ndugu, turudi hapa sasa kwa huyu Njoro. Njoro pia naye alianza kuonesha, Biblia inatuambia we shall know them by their footsteps. Haimaanishi ni hizi ordinary footsteps zenye zinagonga chini, hapana. We shall know them by their footsteps. Ukiangalia huyu mvulana unaweza mjua kwa footsteps zake kulingana na hiyo siku ya kwanza alivyokuwa tu ana behave, alivyokuwa ana behave. Sasa basi mwenyewe akajisemea ametaka kubadilika. Hakuna aliyemwambia badilika, mwenyewe amekubali kubadilika mwenyewe. Na sasa pia Dave mpatie Apostle Joshua amlee kiroho, mwanzo amuombee toba, atubu dhambi zake, amsafishe akiwa kiumbe kipya. Alafu sasa naye tunashukuru Mungu alipata bibi mzuri, kwa sababu ule bibi hiyo siku alivyojua bwanake ni mkora, alianza kumpiga na begi akitaka kwenda akisema, kumbe wewe ni mkora, mtoto wetu atalelewa na nani? Mtoto wetu atalelewa na nani? Akimpiga akimpiga, kumaanisha huyu bibi atamnyosha huyu bwana, kwa sababu Biblia pia inatuambia a wise woman builded her own home and a foolish one destroyed with her own hands. Sasa huyu bibi atakuwa anamsaidia huyu kwa kubuild nyumba yake. Hakuna mwanamke anataka nyumba yake imuondokee. Hakuna mwanamke atapenda bwanake atembee na watu wabaya. Hakuna mwanamke atapenda bwanake afanye yani awe atafanya mambo mabaya huko nje, manake yakileta shida, hiyo shida atamwambukiza na mke wake. Ndio unaona huyu bibi ni mzuri wa kusaidia kumguide nani. Kuna tofauti hapo kwa hawa bibi wawili. Ule wa Chorea alikuwa ndani ya hii biashara. Sasa ni ngumu ule wa Chorea kumfundisha Chorea kubadilika, na lakini huyu wa Njoro ni tofauti, ni wanawake wawili tofauti hao. Huyu anaweza msaidia kumlea Njoro kwa kumkataza hivi, kumlea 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 mpaka mwishowe waendelee kukua testimony. Ushangae kesho kesho hapa naye Njoro anaomba mpaka nani brother yake Chorea anabadilika. Huwezi kujua mpango ya Mungu, huwezi kujua. Labda Mungu atatumia huyu Njoro akishaokoka amgeuze Chorea. Do you know sasa akishamgeuza Chorea watu wangapi watakuwa wameokolewa huko nje? Si ni wengi, wasiwawe, wasifanywe nini nini na nini. Sasa umpeleke kwa Apostle Joshua, amwangalie huyu kijana, amuombee toba, amusafishe na damu ya Yesu na amlee kiroho, amsaidie kiroho, amlee kiroho na katakuwa kavulana kazuri. Tayari tunaona mama amejitokeza kusema atamsaidia na mama mwenyewe yuko majusi. Unaona vile Mungu anafanya mambo yake, Mungu anafanya mambo yake miraculously. Unaona? Sasa ndio hivyo hivyo vile Mungu akimletea mamake mwingine naye apate pia babake hapa wa kiroho. Dave, congratulations, nilikuona jana huyu msichana aliposema sisi hata tujakula. Dave akasema, haujakula na uko na mimba. Lakini Dave naye akafanya nini? Huyo akachukua Biblia akawapatia chakula ya kiroho. Kwa sababu kuna wakati chakula ya kiroho ni lazima. Kuna wakati ukiwa hata huna pesa ya kupika chakula. Mimi nikiwa kama sina chakula, nachukua hiyo siku ifanye iwe mafungo, nafunga na fast tu nikiomba Mungu anifungulie njia zangu. Kwa hivyo ukiona hata siku yenye unasikia huna pesa ya chakula, huna chakula, kwa nini usigeuze hiyo siku iwe siku yako ya fasting? Juma maombi ya fasting huwa iko na nguvu sana. Unaigeuzia hivyo. Sasa Dave alifanya vizuri kumpa chakula ya kiroho na akawatafutia na pakulala. Alifanya vizuri sana. Dave umeshinda mtihani. Mwingine aliyeshinda mtihani ni huyu Dave, nani Tom pia amefanya vizuri kwa kutoka pale akaenda live na kuchangishia ule mganga hela yake vile walipromisiana. Na baada akauliza watu wamfanyeje, arudishwe Tanzania ama apelekwe kwa Prince. Apelekwe kwa Prince, maanake huko ndio alitaka kuokokea. Sasa Tom umshikilie huyo, usimwache hivyo. Unajua dunia ina mitihani, watu wakiokoka, kuna wengine Unakuta kama hao wanamuziki, unakuta mwanamuziki anaimba kwao si hapa, saa zingine kwao ni Kongo, anaimba kwa klabu marumba, si ndio? Sasa akija akikaa akifikiria, natamani ndio kuokoka, lakini nitaishi vipi? Maanake nyumba yenye naishi ndani ni mwenye band ndiye ananilipia nyumba. Sasa nikiondoka hapa niende kuokoka, atanifukuza kwa nyumba. Lakini ukikuta sasa akienda kanisani, akute kule Mungu naye atamletea helper on the way. Utakuta kuna mtu atasema nitakulipia nyumba, mwingine fare tu ndo unakosa. Kile tukikutana hapa nitakuwa nakupa fare. Ibada ya Wednesday, ibada ya Sunday itakuwa nakupa hiyo fare. Unakuta saa zingine kuna kanisa zingine zinapea watu kama welfare, unakuta wale wanahitaji chakula njooni huku. Si unakuta pia hapo wakipewa chakula kama unga mfuko mmoja, pojo, si unakuta mtu anajistiri pale, anajistiri anakuwa. Alafu utakuta Mungu anakupea marafiki, unabadilisha marafiki. Ndio ubadilike pia inabidi ubadilishe marafiki. Anabadilisha marafiki, unakuta marafiki kuna upendo kwa Mungu. Unakuta watu wanampenda, wanamuonesha upendo wengine ambao huku nje hapati. Mtu kama ule anasimama. Lakini yule ambaye anataka kuokoka, mara mwenye nyumba amemfukuza, akienda kanisani hakuna anayemsaidia, hakuna anayemunini, akienda huku watu wanamkataa. Usisahau wakiokoka wale wa zamani watamkataa, watamwambia wewe, wewe hebu tuondokee, si ulisema umeokoka, wewe achana na sisi. Inabidi sasa mtu kama ule anapata challenge, hawezi kushikilia Mungu. Tuliona mfano, sitaki sijapenda kuongelea, lakini unajua mifano imekuja na inabidi tu wale wanajua hiyo Brian's family, kuna huyu Penina. Penina amewatesa sana. Nataka mjifundishe roho ya Dev, na unajua kila mtu ako na roho yake, lakini nataka mjifundishe mitihani ikikukujia. Kuna wakati Mungu akikuletea mtihani, utamuuliza, Mungu, lakini mbona hapo unanipa mtihani hapa? Penina aliokoka, aliomba, na yule mganga pia akaokoka. Nani huyu? Mama Joina aliombea mganga. Mganga akasema hiyo Mungu wako tangia ulikuja kuomba huko, kioo ifanyi kazi, watu hawakuji, nguvu ziliisha. Huyo Mungu wako ndio mimi nataka. Mama nani akamwombea Mama Joina, akaombea pia Penina. Mganga akaenda kivyake, hakuwahi. Akashikilia Mungu wake huko. Penina pia akashikilia. Mama Joina akasema nitamtilia mtihani. Nitakwenda nimwekee kamera, nimchunguze. Kweli kila alikuwa akienda kuangalia hiyo kamera, anakuta yule mama ni nyimbo tu za Mungu na kanajua kuomba Penina. Penina alikuwa yuaomba, Penina anaomba, Penina anaomba, Penina anaomba. Lakini kwa sababu alikuwa ameambiwa Mama Joina amesema amtolewe kwa hiyo nyumba, ilibidi hiyo siku imefika atolewe. Alivyotolewa alikosa kwa kuenda. Mitihani hiyo. Nakwambia kuna mitihani. Haya, hiyo mtihani ikabidi Penina amwende nani? Mama Joina. Akasema nani usiku, sina kwa kuenda, sina kwa kuenda. Mama Joina akamfukuza, akamwambia siwezi kukubali hapa, siwezi. Yale ulinifanyia, yani yeye alikumbuka vile amekuwa akikidnap watoto wake, akifanya nini, yale mapito yote alimpitishia. Akaogopa. Lakini ilikuwa ni mtihani. Baadaye huyo mama alikosa kwa kukaa, alikosa kwa kukaa, alikosa kwa kukaa. Ni nani atamkubalia na hizo tabia zake zenye alikuwa nazo na huo uchawi? Watu wote pia wanaogopa. Aliogopa, akaogopa, mwisho alifanya nini? Alirudi kwa hiyo tabia. Sasa huyu mtoto pia naye akishikiliwa vizuri atazidi kubadilika vile alivyosema huyu Njoro. Lakini akiachiwa awe haezi saidiwa, atabaki tu kwenda kutaka kurudi huko. Alafu sasa wakulaumiwa ni nani? Kwa sababu Mungu alikuletea mtihani hapo ukaiacha ikaenda. Utakuta sasa mama kama yule mwenye amesema atamuangalia ule yuko UK huyo. Sasa si utakuta sasa huyo mama huyo naye ndio Mungu anambariki kwa sababu yeye ameshinda mtihani. Ni hayo tu watu wangu, mshinde salama na Mungu awalinde na nawapenda sana. Kindly kama huja subscribe, kindly subscribe, like my video, na wewe pia niambie hapo kwa comments, pia niambie ideas ama niambie kitu umeona nini. Unajua comments zinasaidia mtu mwingine pia akija akiangalia inamgusa kiroho, kiimani, si ndio? Alafu tusisahau kuzidi kuombea Ofisa Njagi, Ofisa Charles kwa sababu ya safety yake. Unaona kuna mtihani hapo, ile kuenda kwa hospitali na kurudi, huwezi kujua nani anafuata mwingine, huwezi kujua nani anafanya nini.
Kuna mtihani hapo, so lazima bado anahitaji ulinzi. Malaika ya mlinde. Mungu atume malaika from north, south, east, west wamlinde. Mwingine ni Njagi huyo, tuzidi kuwaombea, na ule Jeredi kule yuko pia tuzidi kumwombea, na hawa wakina Dev na Fredi pia wote tunawatia kwa maombi. Mshinde salama, Mungu awalinde na wapenda.